Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tunayo mpaka hivi sasa kuhusiana na msimu wa pili, kwa maana ya season ya pili ya mchezo maarufu wa television wa Squid Game, ambayo hii ni moja kati ya movie ama ni moja kati ya season ambayo imeenda viral sana na moja kati ya series ambayo imefuatiliwa na watu wengi sana na itakuwa hewani kuanzia hii leo Alhamisi ya Disemba 26 mwaka 2024 kwa mara nyingine tena baada ya zaidi ya miaka 300 ya mafanikio makubwa na kuwa filamu ambayo imetazamwa zaidi duniani kupitia mtandao wa Netflix ambao ni mtandao maarufu kabisa kwa masuala mazima ya movie, lakini pia ikiwa na idadi ya watazamaji bilioni 1.6 watu hao wakiwa wametazama kupitia Netflix. Lakini pia licha ya mafanikio hayo makubwa, mashabiki wanajiuliza kuwa msimu wa pili utakuweza kufika viwango vya ubora vya msimu wa kwanza, huku baadhi ya watu wakitaka hadithi Seong-han ambayo ilikamilika vyema katika msimu wa kwanza ipumzishwe na kuongezwa ubunifu zaidi katika msimu wa pili. Na tukumbuka ni moja kati ya sehemu ambayo ilipendwa sana na watazamaji wengi sana, lakini pia watu wengi sana walipenda kuifuatilia katika game hii ya Squid Game ama katika mchezo huu maarufu kabisa wa Squid Game. Hata hivyo, mashabiki wengi wa Squid Game wameonyesha imani kubwa na wanatarajia kuwa msimu utaweza kushinda changamoto na kubaki na umaarufu wa msimu wa kwanza, huku akitarajia kuona michezo ya kikatili ikiendelea zaidi, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimetawala katika sehemu ya kwanza, lakini watu wanatarajia pia ile michezo ya kikatili pia iweze kuendelea zaidi. Baadhi ya watu pia wamekuwa wakifurahia, lakini pia watu wengine wakiendelea kutuhumu kile ambacho kilikuwa kinaendelea muda, kwamba ni kama wanaona kama uhalisia, yani kutokana na jinsi ambavyo movie imecheza ikiwa iko serious sana, ama jinsi ambavyo watu wamevaa uhalisia, ama jinsi ambavyo wahusika wa hiyo tamthilia, ama jinsi ambavyo wahusika wa hiyo series wamevaa uhalisia, mpaka watu wanasema kwamba uwezekana huyu mtu akawa ni katili kweli, lakini pia wengine akisema kwamba huyu mtu inawezekana akawa ni mpole kweli, ama huyu mtu anaweza akawa ni mnyama kweli, lakini mambo mengine kama hayo pia kutokana na namna ambavyo wahusika wa hiyo movie walivyoweza kuvaa uhalisia wao. Lakini pia kurejea kwa msimu wa pili wa filamu hiyo kutoka pale nchini Korea Kusini kunatoa nafasi kwa watazamaji kushuhudia kile kinachofanywa na mkurugenzi Hwang Dong-hyuk kushughulikia mapungufu ya msimu wa kwanza na kutoa majibu ya maswali yaliyoachwa wazi, na huku akiwa amefuatilia comment nyingi za watu ama maoni mengi ya watu kwamba watu wanataka nini ama watu wanataka kuboreshwa paboresha sehemu gani, na ndipo ambapo mkurugenzi anaamua kufanya marekebisho. Lakini pia sehemu ya pili anakuja na majibu ya maswali yale ambayo hayakujibiwa vizuri sehemu ya kwanza, ama kile ambacho mlikuwa mnatarajia kuweza kukiona, maboresho makubwa, lakini pia ongezeko kubwa la ubunifu katika Squid Game. Kwa hiyo tutarajia kitu kikubwa, lakini pia kama bado hujatazama ndawa Netflix, nenda kaitazame, lakini pia nenda kaiangalie Squid Game season ya pili ama kwa msimu wa pili inakuwaje. Alafu tukutane kwenye comment kwamba wewe unaitazama vipi ama unaionaje hiyo movie, ama umeitazama vipi unaionaje, ama ujio wake wewe, maoni yako ni yapi? Weka comment yako hapa, alafu see you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.